Max D wako vizuri sana, sio kwenye vyombo tu, yani sio studio. Nimefurahishwa na choo tofauti na cha pale nilipopanga. Max D, yani mnafanya vizuri, sio kwenye sekta hii tu ya masuala studio photo nini. Jamani, hichi choo ni kizuri. Yani mmenifikisha mbali. Unajua choo kipo pale nyumbani, watu wamefanya kama choo. Yani mnasema vi choo starehe, watu ndio wanakatumia kama msemo pale na ili nyumbani. Jamani, choo sio starehe. Hichi choo cha kupanga kila mtu atumie. Yani kama juzi nimeamka asubuhi, nimeingia pale kama unavyojua asubuhi kawaida haja. Nimeenda zangu pale chooni, unakutana na mtu amejimilikisha choo. Yani ameingia chooni alafu haitoshi kaingia na TikTok. Umeona? Yaani yupo chooni, ameingia chooni alafu yupo na TikTok. Ogopa sana huyu mtu. Kwa hiyo unafika pale wewe una vibe zako, unakuta kaingia TikTok. Yani na kama mnavyojua mambo yanayoendelea TikTok. Yaani unavyochungulia hivi umetingwa, unatamani mtu atoke, unasikia wengine tutaanza usiku wa manane. Wengine tutaanza usiku wa manane. Wengine unasema sasa huyu hichi choo cha kwake au vipi? But jamani chooni huyu alikuwa ni mkaka, na hizi tabia ni za wakaka. Umeona? Unajua dada hawana hizi tabia. Mdada kwanza picha inaanza. Unajua mdada ni mtu fulani yuko smart sana. Mdada anaweza kaingia chooni amebeba ndoo ya maji, unaweza kusema ameenda kuoga, kumbe haja ndogo tu. Safi. Lakini njoo kwa sisi wanaume. Picha inaanza. Anaingia chooni kwanza kaeka mswaki mdomoni. Umeona? Alafu maji hapo kwenye kale kakikombe fulani kadogo, mpaka unajiuliza haya maji yanaenda kubalansije? Umeona? Kwa hiyo kuna namna wanaume, hebu tupewe nafasi yetu kwenye swala la usafi. Leo pia nimefly, umeme hujakatika. Wanatukomoa. Ila mimi naona huku Uyole hawakomoi kama Isyesye. Jamani, Isyesye wanakata umeme. Yaani unajua kuna muda mpaka unawaza huyu jamaa anayekata umeme Isyesye yupo kwenye penzi jipya. Sio bure. Huyu jamaa yupo kwenye penzi jipya, yani kana kwamba amempata pisi ya Kinyakyusa kama mnavyozijua. Kapata pisi ya Kinyakyusa ni inampelekesha. Si unajua? Yaani nahisi kuna muda akiwa amekaa yupo kazini, pisi inampigia, baby, upo ofisini? Jamaa anasema nipo TANESCO hapa. Kama kweli upo TANESCO, hebu kata umeme nione. Lijamaa linakata. Umeona? Kuna muda jamaa yuko zake tena pale, huyo amekosa teti na kazi, umeme ilibidi watu waachie Isyesye. Pisi namwambia, baby, kama kweli unaniamini na unanipenda, hebu kata umeme. Jamaa anakata. Umeona? Kwa hiyo kuna namna huyu jamaa yupo kwenye penzi jipya, ndio maana tunateseka sisi wengine. Umeona eh? Nakumbuka mimi wakati nina miezi 5, kama mnavyojua wanaume tumeumbia tamaa. Mimi nakumbuka wakati nina miezi 5 pale nyumbani, mama alikuwa ananikomoa. Unajua mama ni mlezi wa familia, lakini kuna muda mama anaweza akawa ni chanzo cha mtoto kubomoka kimaadili. Unajua mimi ni mwanaume, na kama mnavyojua wanaume tumeumbiwa nini? Tamaa. Nakumbuka nilikuwa na miezi 5 nimekaa zangu kwenye dishi pale na ogaoga. Akaja mgeni rafiki yake mama. Umeona? Huyo mgeni rafiki yake mama alikuwa ametoka safarini, naye ana mtoto umri kama wangu. Yeye anaishi kwenye miezi 4 hivi, mimi 5, mkubwa mkubwa. Umeona? Nipo zangu kwenye dishi. Kama mnavyojua mtoto akiwa mdogo kuoga inabidi iwe mara kwa mara. Si unajua eh? Nipo zangu kwenye dishi nashangaa mama kirahisi rahisi tu yule mgeni kaja, mtoto nimechoka, naomba naye aoge. Mama kirahisi tu. Mpeleke tu kwa mwenzake aoge. Sasa mimi nikicheki ile ilikuwa ni peace unajua. Mpaka nikawa najiuliza hivi nikikiwasha atasema mimi ni kijana wa ovyo. Na kama mnavyojua wanaume tumeumbiwa tamaa eh? Na mama haitoshi yaani kama haelewi kwamba ana kijana wa kiume pale nyumbani. Eti anamuhimiza ule mtoto mdogo mchanga, anakaogesha afu anamwambia ule mtoto aniambie mimi, mchumu PILITON. Nikasema mama, hii tabia unayomfundisha kijana, mtaniona wa ovyo hapa. Nikajitoa. Unajua mtoto unatambaa. Ile natambaa nataka niingie zangu ndani, nakuta miguu ya ule mama mgeni inakuja mbele. Hapana PILITON, rudi ukamchumu mtoto. Nikasema wewe, mimi mtaniona mbaya humu ndani. Umeona? Kuna namna. Kuna namna. By the way, nimefly. Unajua hakuna la kama kuja kufanya sehemu kama hii. Watu wanacheka vizuri. Umeona? Shida ni kwamba unajua nyinyi mnacheka ila mjui changamoto tunazopitia. Kuchekesha mtu ni kazi. Just imagine unamchekesha mtu amekuja hapa amezulumiwa kiwanja. Ni kazi. Yaani kumchekesha mtu kazulumiwa kiwanja, jamani, ni kazi. Umeona? Hii ni kazi.
Kama tunavyojua zamani walikuwa wanasema Delila na yani mtu ambaye anaongoza kwa kuchiti, kwa kudanganya, kwa ushawishi ni mwanamke. Si tunajua? Tuna kumbukumbu. Kwa mfano ukisoma kwenye Biblia kuna Delila, kuna nani huyu? Eva alimdanganya Adam. Ulimwengu huo uliopita. Sasa hizi tumebaki na mama wa vikoba. Hawa mama wa vikoba jamani ni wanajua kushawishi. Yaani unajua mpaka nikafika mbali kana yani kwamba Israeli asije akajichanganya kumpa fursa ya kujitetea. Unajua kuna ule muda wa kifo. Israeli akijichanganya ampe muda wa kujitetea mama wa kikoba ataumia. Kwa sababu gani naambia hivi? Jamani hawa mama wanajua kujitetea. Yaani picha inaanza maybe ndio Israeli huyu hapa amemtokea huyo mama Gracious yupo kwenye chama miaka 10, ana uzoefu. Wewe yaani picha itaanza Israeli ndo amemtokea hivi pap. Maybe tuseme mama Gracious huyo. Umeona? Afu akamwambia kabla sijakutoa jitetee. Msikilize mama Gracious atakavyo. Yaani Israeli hata amini kwanza. Umesikia? Yaani Israeli hata amini. Hiyo fursa ataijutia. Aweza kaitoa roho. Kwanza utasikia tu kwenye kujitetea hapo. Israeli mpenzi. Israeli ametulia hapo. Hivi huyo Jehova ana haraka gani na mimi? Mpaka iwe mimi. Hajamuona mama Clara pale kwenye chama?
Yes. Bana, makofi mengi sana kwa PILITON. We.